Hapa safari imekuwa ndefu, nimeshaizungumza. Ni muda wa kila mmoja wetu kufanya tathmini, evaluation, kipi nimekitanguliza, kipi nimekifanya, kipi nimekipatia vizuri, kipi niliteleza, wapi nimefanya mapungufu. Haya ndiyo ambayo yanaweza kuwezesha kufanikisha utumishi huu ambao tumekuwa tukimtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuturuzuku nafasi ya sisi kuwa karibu na yeye. Haya yote tunayoyafanya si kwamba Mwenyezi Mungu anafaidika na chochote. Hakuna kitu hata kimoja kinarudi kwa Mwenyezi Mungu. Aya zote Mwenyezi Mungu anapozungumzia mwanadamu kufanya amali, basi huwa anaiegemeza kwake yeye mwenyewe, man amila salihan falinafsihi, anayefanya jambo jema hamfanyii mtu mwingine yoyote, bali anajifanyia yeye mwenyewe. Yaani ni akiba yako umeweka hiyo, na akiba hiyo utakwenda kuiona. Kwa hiyo usije ukafikiria hata siku moja kwamba mimi nafanya, labda kuna mwingine anapata faida katika lile ninalofanya. Hapana, faida ya amali njema inarudi kwako, na hasara pia ya tendo baya inarudi kwako. Kwa hivyo tunapaswa kila wakati kufanya ukaguzi wa matendo yetu tunayoyafanya usiku na mchana, ili aweze kuingia katika nafasi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa ya nyuma iliyopita tulikuwa tukizungumzia matendo ambayo yamependekezwa sana mtu kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kasema jambo la kwanza ni mtu kujiandaa kufanya tauba na kujitoa au kujiepusha na mambo ambayo ni haramu ameyazoea kuyafanya. Pili, tukasema kwamba ni muda mwafaka kwa watu kukithirisha kusoma dua, kukithirisha kusoma Qur'an, kukithirisha kuswali swala za sunna, kukithirisha kujitahidi kufanya ibada mbalimbali ambazo hazipo katika vitabu vya dua. Na tatu, tukasema kwamba ni muda mwafaka kila mtu kujikagua kama kuna amana yoyote, kuna mkopo alikopa kwa mtu anaekeza kwako, basi ajitahidi kurudisha yale madeni, kurudisha mkopo ule, kurudisha kila ambacho unajua kwamba sio chako, kwa sababu inaweza kuwa kikwazo kati yako wewe na Mwenyezi Mungu katika kukubaliwa amali zako. Jambo lingine ni suala la chuki. Kuna watu kugombana mwaka mzima, anagombana na baba yake, anagombana na mama yake, mume anagombana na mke wake, mtu anagombana na rafiki yake, anaitiana chuki, wengine wanapigana. Haya ndiyo maisha ambayo yametuzunguka, maisha ya kila mtu anatumia nguvu zake, lakini maisha ni mafupi na safari hii inaweza ikakatika wakati wowote. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba umeweza kuondoa chuki juu ya Muislamu mwenzako na juu ya mwanadamu mwenzako, kwa sababu sote ni familia ya Mwenyezi Mungu. Alkhalqu kulluhum iyalu, viumbe vyote ni familia yangu. Wa khairuhum anfa'u liibadi, na kiumbe bora au familia bora ni ile ambayo iko tayari au iko mbioni kuinufaisha mmoja katika familia yake. Na mwisho tukazungumza swala la Na katika dhahiri. Saba, tulisema moja katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi kama wanadamu ni neema ya viungo. Wana macho, wana masikio, wana mdomo, wana mikono na miguu, viungo ambavyo ni usaidizi mkubwa wa kukamilisha mahitajio yetu ya kiroho na mahitajio yetu ya kimwili. Na viungo hivi ni dhamana tumepewa, sio kwamba ni milki yetu moja kwa moja, bali tutakwenda kuulizwa: mkono ulifanyia vipi, miguu yako ulitumia vipi, macho yako ulitumia vipi, masikio yako ulitumia vipi? Kwa hiyo hakuna huria mutlaq, kwamba uko huru, naweza nikafanya lolote. Hapa kuna mipaka imewekwa, huwezi kupita hapo. Hata kama sikio ni lako, lakini huwezi kulifanyia lolote lile unalotaka wewe. Hata kama mkono ni wako, kuna hatua ukipita hapo unakuwa umekiuka maamrisho na mkataba wa yule aliyekupatia kiungo hiko. Japokuwa kuna watu hupitiliza, mtu akakata kidole, mtu amekata sikio, mtu amekata mwili na mengineyo, akifikiria kwamba ni katika uhuru wake, ni katika maamuzi yake, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kwa mujibu wa kanuni za Uislamu. Swala la nne ni tarku tanazu, watu kuacha kuzozana, kuacha kugombana. Najua tena watu wakishafunga basi kuna wengine wanajihisi kwamba wamekuwa wanyonge, hasira ziko karibu. Kuna wengine wanajisikia labda wasifanye kazi yoyote. Kuna wengine labda wanafikiria siongee na mtu, labda wanafikiria yeye kama kulala usiku mzima. Kwa hivyo akiambiwa jambo lolote lile, basi analipuka, badala ya kuwa na udhibiti anajikuta ni mtu mwenye hasira. Kwa hivyo kama ni mama nyumbani, hasira ziko mbele mbele; kama ni baba, hasira ziko mbele mbele; kama ni kijana, basi kwa vile amefunga, basi hataki kusumbuliwa, hataki kutumwa, hataki kuelekezwa, basi anataka ajenge uhuru, kila kitu akute kiko tayari. Wakati mwingine inakuwa sio hivyo, anakosa uhuru namna hiyo. Kwa hivyo kadiri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaepuka atanazu, kuzozana, kugombana, kusumbuana, kisha kuamsha hisia za watu, mzaha kupitiliza. Wakati mwingine watu wanakuwa kwenye vyuo, mara nyingine watu wanataniana. Kuna watu wengine hawataki matani katika siku kama hizi. Kwa hivyo ni kuhakikisha kadiri inavyowezekana kupima mazingira yalivyo, ili usije ukaingia kwenye utata, usije ukaingia kwenye kupigana, usije ukaingia kwenye kutukanana, mambo ambayo yanapunguza thawabu, kupunguza uzito wa ile funga. Nyingine ni atahasud, watu kuacha kukusudiana, husda, kijicho wakati mwingine. Na baadhi ya watu wanafikiria watu wenzao wameneemeshwa, mambo yake yanaenda vizuri, huyu yuko sawa kabisa, na huyu labda na mbinu zingine za siri anafanya. Wakati mwingine watu hutokea mizozo, pengine kazini, mwalimu na mwalimu, mwanafunzi na mwanafunzi, ikawa watu wanaangaliana kwa macho ambayo si sahihi, unatamani aondokewe na jambo fulani, natamani akose furaha, natamani apatwe na jambo fulani. Haya hutokea katika jamii zetu, watu wakati mwingine huombeana hata mabaya. Kwa hiyo husda, ikiwa unaona kuna kitu fulani mwenzako hakunacho, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe, lakini usitamani kwamba Yeye akose na mimi pia nikose. Maadamu yeye amepata, basi ni kwenda mbio kuhakikisha kwamba umeangusha heshima yake, kuhakikisha kwamba umechochea, kuhakikisha kwamba umetia fitna, kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu kuhakikisha kwamba asiwe nacho, na pengine aonekane hana maana. Haya yote ni kutoka katika mipaka ya kidini, na wakati mwingine ni kutokuwa na imani halisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kafu al-adha, kuhakikisha kwamba unajizuia na maudhi. Jambo lolote lile unaloona kwamba nikifanya mwenzangu ataudhika. Sasa si lazima iwe nje, unaweza kuwa mnaishi na mwenzako pamoja, unaangalia suala la usafi, unaangalia suala la mazingira, kisha kwamba ufanye jambo lolote la kumkirihisha, hasa watu wanapokuwa wanaishi kwenye mazingira ya watu wengi, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja ana mtazamo wake, na kila mmoja ana anachokipenda na anachokichukia. Kwa hivyo usijitazame wewe tu kama wewe, bali tazama na upande wa pili, na vaa kiatu cha mwenzako. Ingekuwa wewe ndio uko upande ule, basi ungependa kufanyiwa kitu gani? Imam Ali akasema, ij'al nafsaka mizanan fima bainaka wa baina ghairi. Siku zote mizani nzuri ni hiyo nafsi yako. Weka nafsi yako ndiyo mizani kwa mtu mwingine. Je, wewe unapenda nini? Mimi napenda kitu fulani, basi jua na mwenzako anapenda nini. Kitu gani wewe hukipendi na unakichukia? Basi kile ambacho wewe unakichukia, basi jua na mwenzako pia anakichukia. Ukitengeneza hiyo mizani kwa wewe mwenyewe, hili si zuri kwangu, basi na kwa mwenzako pia si zuri. Hili napenda, jua na mwenzako pia anapenda. Jua na mizani hiyo katika ule wasia wa Imamu Ali kwa wanawe, ilikuwa moja ni huo kwamba wewe mwenyewe kabla hujachukua mizani ya kilo, basi eka nafsi yako hapo, anza kujipima kupitia nafsi yako wewe mwenyewe, utapata kipimo cha kumpima mtu mwingine. Lingine ni luzumu samti. Katika kipindi hiki watu huhimizwa sana kujilazimisha kunyamaza, si kuabudu kwa maana kwamba useme, uzungumze mahali panapohitajika kuzungumza. Sio kila kitu unatakiwa kuzungumza. Ikiwa hakuna udharura wa wewe kuzungumza, basi afadhali kunyamaza, ni kheri kuliko kuzungumza. Na Mtume asema katika baadhi ya hadithi kwamba kila kitu basi kiko katika kheri, na kheri moja katika hizo kheri ni pale mtu anapokuwa amenyamaza, na nyamaza iko kwenye kheri. Nyamaza uko kwenye kheri, lakini unapozungumza uko kwenye njia pana, uko kwenye hatari, sababu unaweza ukakosea moja, unaweza ukamjeruhi mtu, unaweza ukamtukana, unaweza ukamkasirisha, unaweza ukamsengenya mtu. Hayo yote yako kwenye kuzungumza. Na kuna watu huona fahari ila akiwa mahali yeye ni mzungumzaji, watu wanamsikiliza, baraza kunyamaza, basi yeye anashajika, anahamasika. Kwa hiyo anamwaga tu ya kweli, ya uongo, ili muhimu tu baraza iweze kushika kasi ya kufurahia. Lakini katika dini hakuna mipaka ya namna hiyo. Kuzungumza pia kuna mipaka yake, lazima uchunge, sio kwa sababu ni mdogo basi uzungumze, hapana, kwa sababu kuzungumza unaweza ukaelekea mahali pazuri na vile vile unaweza kuelekea pabaya, kama Mtume alivyosema, aktharu khataya ibni Adam bilisani, makosa mengi ya binadamu yanasababishwa na ulimi. Kwa hivyo hakikishe kwamba Illa bidua, isipokuwa kwenye maombi. Nitakana tusome dua, takana tusome Qur'ani, takana tusome dhikri mbalimbali, tasbihi, tahmidi, tahlili. Hizi ndizo ambazo zinafaa kuwa ndio chakula chetu katika kipindi hiki, na ndizo ibada rahisi ambazo zinajaza ile mizani yetu. Kwa hivyo kama itakuwa husomi dua, husomi Qur'ani, husomi dhikri, basi ni afadhali unyamaze, kwa sababu vinginevyo itakuwa hiyo ni lahu, ni upuzi, utakuwa unaufanya. 10 ni ghadhu tarf, kuinamisha macho. Atarf ni kuinamisha macho, kumaanisha kutoangalia kila kinachojitokeza, ama kukaa sehemu ambazo utalazimika kutazama. Na mtu labda pengine hata hana haja ya kuangalia chochote, lakini amekaa barabarani kwamba ndiyo mapitio ya watu. Kwa hiyo hata kama kuangalia, utalazimika kuangalia. Na ndiyo maana kuna heshima katika Uislamu wa kukaa pia katika njia. Tumesema unapokaa kwenye njia, basi fa'tu tariqa haqqahu, ile njia ipeni haki yake. Kuipa haki yake ni kumaanisha kwamba sio kwamba ndio sababu ya kumwangalia mtu kuanzia kichwa mpaka kwenye vidole, kwa kila anayepita sasa ikawa unamhisabu alivyo na kumfanyia mipangilio na nini. Haya yatakuwa hayako katika nidhamu kama hii. Tunaweza tukajikuta kwamba tumeingia mahali ambapo si pazuri. Kwa hivyo ghadhu tarf, amri hii ya kuinamisha macho nadhani ipo kwenye Qur'an. Tukasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao, wahifadhi tupu zao. Na vile vile qul lilmu'minati yaghuddna min absarihim, waambie waumini wa kike wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Haya ni maamrisho ya kutazama, yameelezwa pia ndani ya Qur'an. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni aula kuhakikisha kwamba tunainamisha macho yetu, yani hatuangalii kile kilicho haramu ambacho haturuhusiwi. 11 ni ijtinabu simai lahwi, kujiepusha kusikiliza upuzi. Lahu ni maneno ama ni vitu ambavyo havina maana yoyote, hakuna faida. Na hivi ndio tunasikiliza. Msikia mtu anazungumza, haya, hutaki kujua ni umbea, hutaki kujua ni kusengenya, hutaki kujua ni fitna. Basi masikio yako yamekuwa rahisi, unaweza kumpa mtu yoyote. Unaweza kuona tena mtu hapo ameshika spika pale, basi wewe unaenda hujui kinachozungumzwa kitu, lakini huko tu hapo, kwa sababu umeona watu wamesimama. Kwa hivyo kusikiliza lahu, na miongoni mwa lahwi ni mziki, mziki wa aina yoyote, iwe ni tarabu, mziki wa kizazi kipya, mziki wa nani, zote hizo zinaingia katika lahu. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema kuna watu huwa wakiwauzia watu upuzi. Leo gharama kubwa dunia imewekeza kwenye vitu vya kipuzi. Moja katika maajabu na vitu vya kushangaza ni kwamba ulimwengu leo umewekeza nguvu yote katika mambo ya kipuzi. Kwa mfano michezo, ukiangalia michezo iwe ni football, iwe ni netball, iwe ni nini, ukiangalia pesa anazolipwa mchezaji wa aina yoyote, iwe ni rugby, iwe ni table tennis, iwe ni michezo yote, unakuta pesa zote mchezaji amewekewa pesa nyingi sana, Kikijengwa kwenye mizani hakiwezi kusaidia chochote zaidi ya watu kujipumbaza na kujifariji tu. Wewe unakwenda kuangalia mpira, zaidi ni kujifariji tu, utafurahia, utacheka, kwisha, hakuna zaidi ya hapo. Lakini watu wameyatoa kwenye thamani mambo ya kimsingi, mambo makubwa, mambo yenye maana. Suala la kielimu, hakuna watu wanaofadhili mambo ya kielimu, wachache sana. Harakati za dini, taasisi za dini zinakufa, misikiti haina nyamfu, walimu hawana watu wa kuwalipa, mishahara inakuwa midogo. Lakini mtu tu ameenda tu kujilea, ameweka misuli, amenyanyua vyuma, ukisikia shindano lake na mwenzake, basi milioni, na hivyo kipindi kimoja ameshachukua. Sasa leo tunawashajiisha watu kwenda kwenye michezo, watu wanaacha kusoma, watu wanaacha kuwa madaktari, watu wanashindwa kutoa huduma za kibinadamu. Kila mmoja ana ndoto kuwa kama mchezaji, nataka kuwa kama Ronaldo, nataka kuwa kama Messi, nataka kuwa sijui kama nani. Na wale ambao hawakubahatika wengine wanajinyonga, eti timu yake imefungwa. Kwa hivyo kuna vitu vingi vimeelekezwa. Leo ndio hivyo hivyo, waimbaji wenyewe wanaojua nyimbo, watu wamehifadhi nyimbo, utafikiria ni kaseti, sijui za nani, ni Alikiba, sijui Diamond, sijui nani. Angalia gharama ya matamasha yao, mtu anakuja siku moja kuimba milioni na senti amepewa, na watu wamechanga na kwa gharama zote. Wakati mwingine hata serikali pia za kaunti zinachukua pesa zinaokubandika, pesa za umma, pesa ambazo zingefanya maendeleo, amebandikwa mwimbaji kuja hapa siku moja tu, siku moja akaimba akaondoka na doge nono ambalo pengine lingeweza kujenga hata hospitali au lingeweza kujenga kitu chochote kile ambacho jamii wangeweza kufaidika nacho, lakini amepewa. Sasa akili za namna hii ndizo akili ambazo zimeweza kushika mawazo ya watu, na tumefikia mahali kwamba tunahudumia vitu ambavyo havina msingi wowote. Wazungu leo kweli ukiwaangalia, watu sema wazungu wana akili sana. Kuna mwingine anasema anatamani wangezaliwa kuwa wazungu, wako huko Afrika, lakini anasema mimi afadhali ningezaliwa mzungu. Kuna wengine hata sema angezaliwa paka kule Ulaya kuliko kuzaliwa mwanadamu huko Afrika. Anafikiria paka kule anahudumiwa vizuri. Leo kuna mashindano mpaka ya watu kutema mate, achana mambo ya kubeti na nini na nini na nini, kamari watu wakitoana roho, lakini michezo imekwenda siku hizi mpaka watu kutema mate pia mashindano. Mtu anaangalia utatema mate na tema mate mbali zaidi, huyo ni mshindi. Hawa ni watu waliosoma na watu wana madigrii, madokta, maprofesa. Hao mtu yuko tayari kudhamini mashindano kama hayo. Kwa hivyo hizi ni lahu, ni katika mambo ya upuuzi tu, mambo ambayo sio ya kimaana sana, ndio yanafaa kuzingatiwa katika ulimwengu tulionao, kwa sababu tuna kazi kubwa zaidi ya hayo. Lingine ni hijru almajalis allati yusnau fiha ma yusakhitu Allah taala, ni mtu kuondoka katika vikao ambavyo moja kwa moja katika vikao vile kunafanywa mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Sisi hatuchagui baraza pwani, kila mtu ana kibaraza chake. Time ikifika saa 4 anaenda, ikifika saa 10 yuko hapo barazani. Ikifika hapo hakuna ajenda, ajenda ni kila mmoja afurahishe baraza. Sasa kwa mujibu wa nidhamu za kidini, unatakiwa kuchagua Kila kitu unatakiwa kuchagua, kwa sababu maamuzi yako ndiyo yatakayokufanya wewe uende mahali pazuri, na uchaguzi wako unaweza kufanya ukaenda mahali pabaya. Kwa hivyo unapokaa mahali ukakuta mfano mtu amekaa pale, ajenda kubwa ni kusema watu tu fulani fulani jana fulani, hiyo ndio ajenda kuu imewekwa kwenye meza, ambapo wewe hiyo ya fulani haiwezi kukusaidia chochote, na pengine ni uongo tu, ni habari tu zazungumzwa, hakuna mtu aliyezihakikisha ukweli wake. Kwa hivyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika miezi mingine, basi tunatakiwa kuhama ama kuondoka ama kugura kabisa kwenye vikao ambavyo vikao hivyo vinafanywa mambo ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Sio kazi rahisi. Kuna watu hupenda kuchekesha watu, kuna na watu hupenda kucheka, huo ni uraibu huo. Tena anasema sana, naenda maskani. Kwa maskani kuna nini? Hakuna shekhe maskani hiyo, hakuna mwalimu maskani hiyo, pengine hakuna hata mtu mwenye adabu hata mmoja, lakini tu roho inafika pale, jamaa wanazungumza habari za uongo na ukweli, na unajikuta kwamba mwisho umekaa umesikiliza, umepoteza muda wako, umemsema mtu, umemjeruhi mtu, umevunja heshima ya mtu, hadhi yake, ama pengine umesababisha pia mtu kwenda kupigwa na kuuawa kwa sababu tu ya maneno ambayo yako barazani. Mwisho kwa leo ni tarku lharakati fi ghairi taati llah, ni mtu kuhakikisha kwamba hashughuliki na jambo lolote ambalo sio la kumtii Mwenyezi Mungu. Unachokifanya mwanadamu basi anatakiwa kiwe kinaingiza kitu katika lile kapu lake. Kwa mfano, jambo lolote unalolifanya liko katika hukumu tano. Kuna mambo ukiyafanya ni wajibu, kuna mambo ukiyafanya ni suna, yaweza kuwa unajua ama yawezekana hujui, lakini tendo lolote unalolifanya, lolote unalolifanya huwa linaingia katika moja ya sehemu tano. Kwa hiyo kuna yale mambo yanakuwa katika wajibati, yaani wewe ulitakana uyafanye. Kuna mambo yanaingia katika mustahabat, si lazima, lakini sheria inakuhimiza kuyafanya. Kuna mambo ni katika muharamat, ni haramu ukiyafanya unapata dhambi, ukiyaacha unapata thawabu. Kuna na mambo ni katika makruhat, mambo ambayo sheria inakuhimiza kuyaacha, haikulazimishi, lakini inakutaka uyaache. Ukifanya hupati dhambi, lakini ukiacha unapata dhambi. Kuna na mambo ni mubahat, ni mambo ambayo ni halali, hayana thawabu wala hayana dhambi, yaani ukifanya hupate thawabu wala hupate dhambi. Sasa ujue kwamba lolote lile, iwe ni barazani, iwe ni nyumbani, iwe ni wapi, lolote unalolifanya basi ujue kuna mahali linaenda. Hili linatafutiwa kwenye namba yake, inaweza kuwa linaingia kwenye wajiba, inaweza kuwa linaingia kwenye mustahaba, linaingia kwenye muharamat, linaingia kwenye makruhat, ama linaingia katika mubahat. Kwa hivyo hakuna muda ambao unaweza kusema sasa mimi niko peke yangu hapa, hakuna mtu wa kuniuliza, siandikiwi kitu chochote. Hata ukajikuta uko peke yako chumbani, uko peke yako chooni, bado uko kwenye ulinzi. Kuna vitu ukivifanya vikiteremka vinaingia katika hizo sehemu tano. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani ambao tuko tena katika kilele, katika harakati za mwisho mwisho, ni muhimu kila mmoja asimame, afikirie, atazame ni kitu gani ambacho amekifanya, ni kitu gani ambacho hajakifanya, ni kitu gani anaweza kukifanya katika siku zilizobakia, na isiwe ratiba yako iko katika mfumo mmoja tu, kwamba vile ulivyoanza Hivyo utakapomalizia, hata kama pengine ikitathminiwa, unaweza kukuta hamna kitu ulikuwa ukifanya zaidi ya ulichokuwa ukifanya katika miezi mingine. Kwa hayo.